Tulisimama hapa mara ya mwisho kabla ya safari ya kuelekea visiwani Zanzibar. Pamekuwa pazito sana kwa yale matarajio ambayo yalizungumzwa mara baada ya fainali ya mkondo wa kwanza kule manispaa ya Berkane nchini Morocco. Mambo yamekuwa ni mazito. Nipo na LAURENCE hivi sasa. Hali yako iko vipi ndugu yangu?
Hali yangu ni njema, hali yangu ni njema, ila kwa sababu mazingira yaliyotokea jana ni namna ambayo tayari tulijiandaa, sababu mimi kama wadau walinisikiliza wakati naongea Jafet, ni kitu ambacho kilikuwepo kwenye mwili, hata hope ya mwili wangu ilikuwa inazungumza. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu nilijiandaa mara mbili, yani mwili wangu niliuandaa mara mbili, iwe ni furaha iwe ni jambo ambalo linatokea, kwa sababu tayari picha nilishaiona jinsi ilivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kila kinachotokea, kwa sababu Mungu ni wetu sote, na Mungu wetu tunayemuomba na wenzetu wanamuomba. Hakuna mwanadamu mwingine ambaye ataomba Mungu tofauti wa Marekani. Useme Mungu yupo Marekani, Mungu yuko eti Morocco, Mungu, kila sehemu dunia hii Mungu tunamuomba ni mmoja. Kwa hiyo haya yaliyotokea tunamshukuru kwa baraka yake. Zeni tumeamka salama, ni siku nyingine Jafet. Si kwako wewe na wadau wa Wispoti, si wako njema ula waliokuwa wako njema tuwape pole, waliokuwa njema tunashukuru, maisha yanaendelea.
Mimi nipo buheri licha ya kuwa meseji nyingi zinamwelekea mwamuzi wa mchezo na inaonekana dhahiri shaili kwamba mwamuzi kainufaisha RS Berkane. Kila mmoja analiona hilo. Sijui kwa upande wako wewe ulivyotazama mpira, pengine jicho lako liliona maamuzi ya mwamuzi aliweza kung'amua vyema sheria 17 za mpira.
Mpira ni mchezo wa wazi. Kama kuwa mchezo wa wazi, kuna muda najua tuuzungumzie mpira. Yaani tuachane na hayo na hisia tulizonazo, tuuzungumzie mpira. Mimi Jafet, bila kificho, bila unafiki, nimpongeze makamu wa rais wa CAF, yule rais wa Berkane, nampongeza kabisa kabisa kutoka dhati ya moyo wangu.
Kwa nini?
Ni mbegu ngumu ambayo anaipandia Simba, lakini ndio mbegu hii ambayo italeta matunda yaliyokuwa bora. Kwa nini nazungumza hivi? Simba hii bonus tumepata. Ni ukweli ambao kila mtu lazima tukubaliane. Yaani fike stage tusimame kama sisi, hiki kilichotokea ni bonus. Ni kweli. Kwa nini tunakubali bonus? Ni kwamba mpira tulikuwa wakati tunatengeneza tuliomba tufike nusu. Tulikuwa tunaimbwa robo. Mwaka robo, mwaka robo. Tuliomba kwamba timu hii tunavyoitengeneza lengo ni nusu. Nusu yetu kweli kwa inaishia pale. Mechi ya Stellenbosch ukiangalia ni bonus ya makamu wa rais wa CAF. Mechi yetu ya Stellenbosch ni bonus ya rais wa CAF, makamu wa rais wa CAF. Bonus ambayo Simba kaipa. Anatupa tuende finali, anatupa tufike pale tujifunze. Tukio hili lisiwe kama nadra, yani siwe tokea kama tone, ifike stage iwe ni utaratibu. Kwa nini huo utaratibu? Namna basic uliyotengeneza timu. Unaendaje Morocco unasema tukafungwe lakini siwe goli nyingi? Namna ulivyouzani umeshaupima kuona kwamba wewe na wale hamfanani. Ndio kweli mpira tuuzungumze, tufike stage tuuzungumze mpira. Yaani hizi siasa zetu namna ilivyo, kwa sababu unapoenda kwenye vita, kamanda wa jeshi hawezi kukuvalisha begi la mizigo ya silaha na kila kitu kama hauko tayari kwenda kupambana. Japo unajua vitani mtu anapigwa risasi na kufa. Lakini huwezi kusema eti naenda vitani nende nikafe. Unatakiwa uandike barua kabisa yenye maelezo marefu kwa nini tumekufundisha kama jeshi mtu wa kupambana. Unasema unaenda kufa. Unahujumu jeshi au la? Nini ambacho umekiona? Kama unaona bwana naenda kufa, andika usiende vitani. Kwa Simba tulienda vitani kwa ajili ya kupambana, lakini basic ya uwezo wa timu Berkane wako bora. Na mpongeza makamu wa rais wa CAF ni namna ilivyo, kwa sababu nikizungumzia tukimlaumu mwamuzi tunasema ubaya ubora mechi Stellenbosch kwamba goli la Kibu Denis, goli la Ahoua Kibu Denis alihusika kwenye offside. Goli la Afrika Kusini ni namna tu ambavyo VAR imetafutwa. Berkane amefunga goli la tatu Morocco, kwamba VAR walisema mwanzo VAR sio nzuri. Tuzungumze mpira, yani ifike stage kwa leo. Ndio maana niliwasalimia wadau wa Wispoti, nikawasalimia, niko tofauti ambavyo niko happy. Yani mimi niko happy kwa sababu mimi nilijenga taswira ya Jafet. Nilisema Simba Zanzibar amejeruhiwa. Simba Zanzibar ni kama kiungo kimoja akapoteza, lakini vitani unatakiwa ufunge mti, zeni ushike silaha, kwa sababu inawezekana wewe ukawa mkombozi wa watu. Na mpira huu Afrika mimi nikawa mkombozi. Mechi moja ibaki kwa ajili ya fainali. Hii nyumbani na ugenini tunadanganya, mwisho wa siku haina hapi. Kama wanaweza kuruhusu sehemu mashabiki 15,000, ina maana gani kuwa nyumbani na ugenini? Kwa hiyo mimi nikisema, nikizungumzia hiyo ya waamuzi Jafet, mimi nasema tu Ubaya ubwela huu tulioupanda muda mwingine unatakiwa tu tuuvune, hatuna namna ya kuvumilia.
Umeona kwa jicho la tofauti sana na wanasimba walio wengi waliozungumza na hata niliozungumza nao. Dhahiri shaili kwamba ni somo sasa la kujua nini ambacho kinatakiwa kufanywa ikiwa ni fitna za nje ya uwanja, ukiweza kuzifaulu basi zinaweza zikakupa matokeo, ama ni kusajili wachezaji walio bora ili waweze kukuwezesha wewe kupata mafanikio ama kufikia malengo ambayo timu inakuwa imeweka.
Fitina inawezekana ukafanyiwa, lakini fitina ukifanyiwa kama una timu bora hakuna. Kama tunafanya fitina zote, tunafanya kila aina ya balaa, Al Ahly hatujamfunga zaidi ya goli 2. Kwa nini hujamfunga zaidi ya goli 2? Ni kwa sababu ana timu bora. Kama wewe hujashinda zaidi ya goli 2, nadhani yeye anahisi ni matokeo kwake rafiki. Anajua vyovyote mi Benjamin Mkapa ilivyo, ni pambane nitoke sare.
Moja moja
Hapimi kwa sababu ya kikosi kusema eti kikosi haiwezi kuwa bora, 1-1, 2, yani hivyo hatuvuki hapo. Kwa nini uvuki hapo? Kama inawezekana nje ya uwanja kukawa kuna ushindi. Kwa nje ya uwanja tunawekeza, lakini basic ya timu ijengwe. Basic ya timu ikae sawa. Kama leo hii unaimba na Elie Mpanzu ambayo unahisi anatakiwa kuibeba timu. Anayekuja kuibeba timu ni Budo Mutale ambaye tayari hata shabiki yote amuimbi, shabiki yote hawazi, ni maana tayari basic ya timu haiko sawa.
Mutale.
Yaani timu tukutengeneza tulivyotengeneza bado haijawa. Tukubaliane tulivyoiomba kwamba tunajenga timu, bonus hii kufika finali. Sisi lengo letu lilikuwa nusu finali. Kwa namna ilivyo fitina za nje ya uwanja zipo. Hii ni siasa ya mpira, namna nyingine tuna challenge finali. Tunalaumu tu upande mwingine government kwa sababu lazima tuseme haya, kwa sababu lazima yatokee. Hii ni party na hii ni biashara. Biashara haijafanyika Tanzania kuliko ambavyo Simba ilikuwa imeitangaza. Kwa hiyo haya, hizi challenge za maneno huku na huku tunaitengeneza tu finali kuwa bora. Hata Berkane wenyewe wanashangaa ambavyo tumeihope kufikia hapo. Lakini ukweli unafika, mpira lazima uzungumze tu, hatuna namna. Yaani ufanye fitina ufanyeje, si umlaze. Yaani hata watu wangelala chooni Berkane, hata wasingelala vitandani. Namna ilivyo mpira ukishakuwa unaujua, utaenda tu kufika. Kama la tumemzungumza mechi ya jana, unamuona hajataka kusumbuka na mtu. Amebaki huko analinda watu, wani wamebaki kwamba tulinde silaha huku zilipo, basi wasivamie gala la silaha. Ndio alichofanya Berkane. Mwisho wa siku kushambulia kwetu ambako niliwaza, unafikiri nilikwambia mahojiano, nakumbuka si Jafet, hata wadau nadhani wanaweza kwa muda mwingine wanipigie makofi na niambie kwa tushambulie, lakini tuangalie tunalindaje nyumba yetu. Mwisho wa siku mambo yamekuwa hayo. Tunakubaliana ni fainali, tuendelee na programu, tuendelee na mipango. Fadlu Davids kama atabaki atuletee silaha ya Mo Dewji, tuendelee na safari nyingine hii. Tunakubaliana matokeo. Mimi nampongeza makamu wa rais wa shirikisho.
Umeitazama Simba Sports kuanzia mechi yake ya kwanza mpaka inafika fainali ya kombe la shirikisho. Kwa namna ambavyo umetazama kikosi cha Simba Sports, mazungumzo yaliyozungumza hata ndani viongozi nadhani hawakuwa na matarajio ya Simba kufika hatua hii kama ambavyo wengi walikuwa wakizungumza. Unaona nafasi ya kufanya marekebisho, maboresho ndani ya kikosi cha Simba Sports ili kuweza kulinda nafasi ambayo imeweza kuifikia msimu wa 24-25, au unaona bado kunaweza kukawepo na changamoto kwa msimu unaofuata, pengine either club bingwa kwa Simba Sports kufika hatua kubwa na muhimu kama ilivyoweza kufika kwenye hatua hii kwa upande huu wa kombe la shirikisho?
Ni wachache Jafet. Yaani leo ukihojiana ukapata madini haya ni wachache.
Wachache.
Nishukuru Mungu, niendelee kuomba Mungu atuongoze.
Naam.
Ndio maana nikasema Mungu ni wetu sote.
Kabisa.
Kama atafika stage ambayo kwanza mwekezaji Mo Dewji akibeba moyo kama wa kwangu unayosema, stage ya finali tayari ni hatua moja Simba amepiga. Kwa hapa anatakiwa sasa kujizatiti. Nusu finali na finali iwe sehemu ya maisha. Yaani isiwe tena sehemu ya pressure kubwa, ifike stage tuhamishe. Maana yangu ni nini? Kutengeneza timu ni jambo lingine na kuilinda timu ni jambo lingine. Kwamba mwenye kusimamia uti wa mgongo ni Fadlu Davids. Kwanza tu hiyo ndio silaha kubwa ambayo anayo. Kama anataka kuchana pochi achane pochi kwanza kuanzia hapo. Msuli huo unatakiwa kuonyesha kwamba kweli amezamiria kufanyaje. Akitoka Fadlu Davids ni project imefeli, tunatakiwa tuanze upya. Tutakuwa tunadanganyana. Unaona ambavyo timu imeenda, namna ya mapambano, timu ambayo kila mtu alikuwa hakubali. Yaani kama hii Jafet, kitu ambacho mimi nasema lazima tukubali tu. Kwa nini tunaenda Morocco tunakubali kusema kwamba tusifungwe goli nyingi? Hatukwenda na taswira ya kushinda Morocco. Kama tumeenda hatuna taswira ya kushinda Morocco, unakubali kufungwa igoli hizo hizo za Morocco, ndio final imeisha.
Shughuli ndio
Nusu finali tumecheza Zanzibar, goli lile moja ndo nusu finali imeisha. Yaani katu naomba sasa nisifungwe goli nyingi, nisifungwe idadi hii.
Fainali imeisha Morocco. Ndio maana nikasema naomba CAF fainali iwe hii moja. Kwa maana hiyo basic ya timu ikibaki, jenga uti wa mgongo ni Fadlu Davids. Kama Mo Dewji anataka kuweka hela kwenye mpira, kama ambavyo tunaipima Berkane, ukipima Berkane unawaza waziri wa fedha wa Morocco, waziri wa uchumi wa Morocco anashikilia fedha ya Morocco, yeye ndo ameshikilia. Ukizungumzia timu ya Berkane, kila mchezaji mmoja mmoja unaona namna ambavyo mtu anatolewa Burkina Faso anapewa Usinga. Kwa nini anapewa Usinga? Anapewa Usinga kwa sababu ni mtu ambaye Brighton anaweza kazima, Leicester anazima pale, Ipswich Town anazima Uingereza, sawa. Atletico Bilbao anazima yule mtu pale kati. Unaona ambavyo kiungo wakati wanasema sasa hivi wanamtaka Hispania, ligi, timu za Hispania zinamhitaji La Liga. Namna unaona uwekezaji, namna unaona ambavyo nini tarajio. Huwezi, yani uende shambani usilime utarajie uvune. Ni jambo la uongo Jafet. Kwa hiyo matarajio ya 2025 kwenda 26 mafanikio, ili tubaki kwenye timu kuonekana kweli tunatamba, lazima waweke basic kwanza ya kulinda msingi. Hata kama nyumba imedondoka, lakini msingi ukibaki kuwa imara, tunajenga Simba nyingine ambayo itakuwa bora zaidi, kwa sababu tayari imetuonyesha picha wikani. Tunaingia fainali, tuna mtu mmoja tu ambaye ladha ile ya fainali anayo. Tunaenda fainali, tuna watu wengi wote. Ni fainali ngumu kwao, yani kitu kigeni kwao. Kwa hiyo unaingia fainali, tunakutana tukiitana, tunakutana labda watu 30 ambao fainali ile ya 93 tulikuwepo. Kuanzia mashabiki, kuanzia wachezaji, kuanzia makocha, ni kitu ambacho ladha kwao ilikuwa ngumu. Kwa hiyo tunatakiwa kulinda kufikia huko tunakotaka kwenda. Kama ambavyo wenzetu walisema project inamhusu Aziz Ki kufikia hapa. Ndio maana walijenga mkataba wa muda mfupi, lakini project ilivyofeli hauna namna. Yaani kifeli project ni kweli umekwama. Kwa hiyo project ya kujenga Simba, project ya kwenda kuchukua kombe, Fadlu kwanza abaki, zeni tuone tunafanyaje marekebisho mengine.
Swali langu la msingi kwa jinsi ambavyo umetazama tempa ya wachezaji uwanjani, kitendo cha kuzozana kwa Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Musa Pimpin Kamara, unadhani ni moja ya kuonyesha udhaifu ndani ya kiwanja katika mchezo ambao tayari unawahitaji mlipe deni ili muweze kutafuta nafasi ya kuchukua kombe?
Kila mtu alitimiza wajibu. Kugombana, yani unasema tempa ya mchezo inatokea, yani huwezi kuzuia kwa sababu vile vitu vinatokea kwa namna unavyoona. Yani mtu anahisi, ndio yale ambayo muda mwingine tunazungumza kwamba basic ya timu ilivyo inamtegemea yeye. Huenda kama labda alimlaumu Ngoma kuona pale hatimizi wajibu wake. Wewe ni kiongozi, lakini muda mwingine anapofika hata kiongozi anaambiwa, japo kwenye kumwambia kiongozi kuna kuwaga na ukakasi. Yani leo hii hata ukigusa government ukiongea hivi tayari unaonekana umefanya makosa. Kwa hiyo Ngoma anajiona ni kiongozi, anajiona tayari yeye anahusika. Kwa hiyo lakini anatakiwa akosolewe kwa sababu ndani ya timu kwanza anayeona timu ni goalkeeper. Yani anayeona timu yote ni goalkeeper. Nani kafanya kosa hili mpaka limetufikia? Kipa ndo msaidizi wa kocha na kipa ndo anauona uwanja ulivyo. Ndio maana tunasema muda mwingine akitoka kipa kiungo, Ngoma pale alivyo kwenye uongozi yuko sahihi kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku Pimpi nikaona madhara haya tunayapata kwa sababu wewe utimizi wajibu wako. Muda mwingine lazima aambiwe, akumbushwe. Kwa hiyo namna ya kupokea yale maelekezo ndio kuna shida ambavyo unamuelekezaje kiongozi? Umemfokea au umemwelekeza? Anaweza akapokea mbona unaniamrisha? Yaani wewe unaniambia kama nani? Kwa hiyo unanifundisha, yani wewe nani?
Unanifundisha.
Yani unasemaje? Yani wewe mimi nina fainali tatu, wewe nani? Yani kwa hiyo akiongea vitu hivyo tayari anajihope kutoka, lakini mwenye kuibeba timu ni yeye, mwenye kuiangusha timu ni yeye. Kwa namna ilivyo sio jambo zuri, sio jambo zuri, inaonyesha tayari anguko. Yaani ile kulumbana tayari mshaonyesha anguko, kwa sababu mkipaniki mmetoka kwenye mchezo. Na maana sehemu nyingine mtu anapambana yani akutoe mchezoni. Upaniki zeni usifanye katika utimamu uliokuwa nao. Tayari kila mtu pale katoka, hasira zimepanda. Ndio maana nikasema haya yote tumpongeze makamu wa rais wa CAF.
Umewasikia na ulikuwepo hapa kipindi Nasoro anazungumza. Dabi sasa wanaomba viongozi waitishe mkutano wa dharura kwa haraka ili waweze kuomba dabi ichezwe. Ulitarajia ili kwamba Simba atakapopoteza ubingwa wa kombe la shirikisho basi maneno kama haya yatazungumzwa?
Maskini hana kiapo.
Haki ya Mungu
Maskini hana kiapo. Ogopa kauli ya maskini. Katika vitu vyote Jafet, ogopa kauli ya maskini.
haidumu,
Hana kiapo.
haina msimamo.
Maskini hajawahi kuwa na kiapo. Unamwona anamtuhumu Dosa. Kesho injinia akimsogeza Dosa akawa naye karibu na Solo, huyu ni rafiki yake.
Anageuka.
Unanielewa Jafeti? Unanielewa watazamaji wa Wisport?
Nakuelewa vizuri.
Maskini hajawahi kuwa na kiapo. Na Solo huyu huyu kupitia vyombo vingine aliongea akasema injinia akikubali dabi Yanga imemshinda. Na Solo huyu huyu, sio kinywa changu na nukuu.
Alichokizungumza.
Huyu huyu, kama watu wanafuatilia mitandao, wanafuatilia vyombo hivi, na Solo huyu alitamka hayo, maskini hana kiapo. Na mimi katika watu ambao niliongea nikasema hii ni propaganda kuzima nguvu ya fainali. Hawa watu walijipanga kweli kwa ajili ya kuzima nguvu ya fainali, na hii waliisambaza kuwa hivyo. Sasa hivi wanaanza kuongea. Wanaoongea ni nani? My friends. Huu ni mnyororo kutoka juu.
Oh.
Usitarajie kukinga maji chini hujajua yanatoka wapi.
Okay.
Utakuwa na akili za leo kuliko akili za kesho kutwa.
Baadaye, okay.
Ndio maana nikakuzungumzia kwa mjao, fainali hii iliisha Morocco. Fainali hii Simba wenyewe tulishaonesha tumepoteza. Kama leo ukiwahoji malijendari kina Mwameja, kina Magoso, kina Masatu, wanakwambia wameenda kupambana na Stella Abidjan. Baada ya kumaliza mechi ya Abidjan, yani kila mtu anaona kweli tumemaliza, kwamba ngoma bila ugenini.
Relax.
Kwa nini hapa ilikuja? Kwa nini ilikuja hapa mpaka ratiba zilitolewa? Unatoaje ratiba wakati wewe uko nyuma? Kwa hata hawa wakati wanaongea haya nilijua wenyewe washapima wakaona tayari maji juu yana nguvu kuliko huku tunakokinga. Mimi nikikinga huku inawezekana nikateleleshwa. Na Solo ni nani? Hawa wanafikisha tu mbegu ambayo mimi niliwaza, nasema hii ni propaganda ya kuizima fainali. Hii wanaandaa tayari, wanapoanza kuongea hivi tayari. Hata wale wazee wao walikuwa wanaitana no hope, kwamba hope yao ni kuizima fainali. Tayari ishaonekana Simba kafeli. Wanachopima sasa, wanaona tukifanya uzembe mnyama ndio kuchukua kombe mezani, bora tukapambana naye.
Kwa ni mkakati.
Ni mkakati ambao ulipangwa, ni kitu ambacho kiko wazi. Sisi kwenda Zanzibar ni mkakati. Sawa, sisi kwenda Zanzibar ni mkakati. Maana niliongea hata mwanzo nikasema, niliongea toka mwanzo, ni vitu ambavyo tayari vipo vinatengenezwa.
Na kwanza umesaidiwa na watu wa hapa.
Vipo ambavyo viko wazi. Yaani basic wakati Mo Dewji anapambana, lakini lazima viongozi nao wa Simba waangalie namna mpira wetu hapa unaendeshwaje. Mpira wetu nini unatengenezwa. Wamefaulu Yanga propaganda, wamefaulu kila kitu. Kwa propaganda sisi hatuko hivyo kwa sababu wao wamewekeza.
Nikwambia
Akina Nasolo hao wanapata posho.
okay.
Kina Nasolo hapo unaona vita na akina Dosa wanahudumiwa tofauti na sisi wengine.
Kila mmoja anapigania maslahi yake.
Unapigania ugali kulingana na jinsi ilivyo, kwa sababu wewe tayari unaangalia ubaridi mtaani ukoje. Story ni Simba, tunaitoaje story? Hatucheze, hatucheze, hatucheze. Baada ya finali kufikia siku 4 5, kuna story yote ulisikia hatucheze? Awe shabiki wa Yanga, awe si mdau wa Yanga, huyu anayesema Nasolo ana kadi. Unapomtuhumu mtu ambaye anasema hajalipia kadi, wa Kigurunyembe Morogoro unamhitaji, ambaye hana kadi lakini anavaa jezi ya Yanga,
Yule ni shabiki wa Young Africa.
anahitajika, hahitajiki?
Anahitajika sehemu.
Unasemaje kumfuta yeye anayetambulika ulipe kadi? Si nani nimemwangalia. Wenye maamuzi ndani ya Yanga wanaolipa kadi, unasema una wanachama karibu milioni 20 au milioni 30 ndani ya milioni 60 ya Watanzania. Milioni 30 ukiangalia waliolipa kadi hawafiki hata milioni 10. Nini picha yake? Kwamba wanaoipenda Yanga na wenye Yanga yao ni wengi ambao hawana kadi. Na muda mwingine
Na hiyo sio tafsiri sahihi ya kusema kwamba huyu mtu wa Young Africa.
sio mtu wa Yanga, sisi sio mtu wa Yanga. Jezi unazisambaza uuzii wanachama tu.
Unauzia watu wa aina
Wanaoguswa na Yanga
ndio wanaonunua.
wanaonunua. Wewe unapewa jezi za bure na Solo, na Solo anapewa jezi za bure. Na Solo hata sikukuu muda mwingine anahudumiwa na uongozi wa Yanga.
Da.
Ni vitu viko wazi. Kwa usijihope, yani wewe umepata nafasi ya kusogezwa pale Yanga, ukahisi wewe ndio na uchungu na Yanga. Tufikirieje Halima? Tufikirieje Mbeto ambaye yuko Msumbiji? Tumfikirieje ndugu yangu wa Ujerumani nani Himidi Juma? Tuwafikirieje hao? Yuko mbali lakini anaguswa. Yuko mbali lakini anatoa ambacho anaona toka moyoni ambacho walau unaweza kuweza kwa ajili ya Yanga.
Ana mapenzi ya dhati.
Wasidanganywe kupewa mic hizi, mwisho wa siku wanajimaliza kuona mwingine hana haki, wewe ndio una haki. Waliojenga majengo tuwaiteje? Wewe kadi tuende wa hali Yanga. Ni wanauza mechi hawa. Wana kadi na kila kitu, wanasogeza kwenye mageti, wanauza mechi hao. Wanafiki wakubwa. Yaani wasijihisi kwamba wao ndio wana mali na hizi klabu. Kwa nini unauza jezi? Unatengeneza jezi unauza zaidi ya watu 500,000. Unauza zaidi ya watu milioni kadhaa. Kwa nini unawauzia kina nani?
Hao
Aliyoko Msoma, aliyoko Kigoma unamuuzia na kadi anayo.
ana.
Lakini hisia ya Yanga imemgusa. Yuko Marekani, yuko Ujerumani, yuko Msumbiji, yuko Mererani Arusha huko. Lakini anaiwaza Simba, anaiwaza Yanga. Tusifike huko.
Akitokea mtu interest alizoamua, usipaniki. Yaani ukihisi ukiongea maneno makali ndio utaonekana wewe unaipigania Simba au Yanga. Hapana, Nasoro amepotoka, Nasoro hayuko sawa. Kwa hiyo kwa hili kama anavyosema yeye kwamba uhalali wa kuizungumzia Simba au uhalali wa kuizungumzia Yanga kwamba yeye amepata nafasi ya kusogezwa pale, Dosa ni mtu wao. Kwa hiyo muda mwingine ukweli unajenga. Sisi tulikuwa tunashutumu hapa, tulipambana kati kina Jobe, sina mtu anatoka wanaosema ukweli, lakini ukweli ulivyodhihirika kina Jobe hawastahili kuchezea Simba, wakaondoka, tumejenga Simba nyingine. Kwa hiyo muda mwingine mkweli anaanza kuwa mmoja.
Na akaonekana ni mbaya kwa muda huo, msimuelewe.
Muasisi wa taifa letu Nyerere aliwahi kuwa na kuiamini kula ile mbovu ambayo tunaiita iliyoshindwa, anahitaji kuiita. Kwa nini unasema hivi? Inaweza kuwa inajenga bora kuliko waliokuwa wengi. Hao ndio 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 makofi. Muda mwingine ni wasaliti. Na wanawezekana wanakupoteza. Maana milio mingi inaweza kupoteza safari. Kwaona ndio njia sahihi, kumbe ambako kumekaa kimya ndio ambako unataka kupita sahihi. Kwa hili mimi niseme Nasoro anaongea lakini hayuko sawa. Maskini hana kiapo.
Amezungumza LAURENCE, mimi naomba niweke nukta na itakuwa ni tamati. Maskini ana kiapo, analo la ziada, anataka kujazilishia.
Usikate Jafet. Usikate Jafet, usikate.
LAURENCE, ni lipi hasa?
Usikate, usikate, usikate. Hii ni final. Na hii isituvunje moyo. Tuna wao watu watatuzomea. Ni nafasi yao kwa sababu ndio walijiandaa na hilo. Sisi ambao tunajua target iko wapi. Nadhani watazamaji wa Wispoti, mnaposema na msifu makamu wa rais wa CAF anatupitisha njia hizi, tujiandae kuwa mabingwa. Berkane mwaka jana wamepoteza kombe mbele ya nani? Zamalek.
Zamalek.
Hawakuhamaki. Kwa hiyo niseme kuanzia uongozi mpaka mashabiki, hatutaki kuhamaki, turudi mchezoni. Bado tuna game ambazo zinatudai, bado tuna game ambazo zinatujenga kwa ajili ya kwenda huko. Mapungufu tumeyaona, njia tumeziona, sisi ni Simba, we are Simba, nguvu moja, ubaya ubora lazima uendelee. Kwa hiyo tumedondoka, lakini tujipanguse, tuendelee na safari. Safari ya mafanikio sio rahisi kama tunavyowaza. Kwa hiyo mwisho wa siku tulitaraji, tumejirudia mara ya pili finali. Tusiimbe kwamba hizi finali kama ni nadra kutokea. Tuweke uwekezaji, tupambane, tuweke nguvu kwa ajili ya hilo. Ingawa nikizungumza lingine niseme lina ukakasi. Ni msifu mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Amewekeza sehemu kubwa sana ya michezo, anatoa hela. Uwanja una miaka 3. Tuweke uwazi jamani. Kama uwanja unashindikana wa taifa kwa ajili ya ukarabati huo, karabati hasa sehemu Kirumba Mwanza. Karabati Sheikh Mohamed Arusha. Umeona uwanja wa Berkane, unaona majukwaa, uwanja wa wazi. Kama ukiwa bora, inawezekana hata CAF wakaruhusu. Tujenge viwanja vingi viwe bora. Tusitegemee Azam na uwanja wa taifa tu. Mpira bado unatuhitaji. Unaona matukio ambayo tunaanza kuyasogeza. Tuko watu wakubwa sana kwenye kusogeza mpira wetu kufikia kuutawala mpira wa Afrika. Mimi yangu ni hayo tu, nguvu moja, tumejeruhiwa, tunyanyuke, bado tuna mechi zingine. We ya Simba.
LAURENCE, ukimsikiliza kwa umakini utagundua kuwa wote waliofanikiwa walifeli mara nyingi zaidi. Sasa usiyaone tu mafanikio, jiulize walikotoka, walitoka ni wapi. Ukijua safari itakuwa rahisi kujiandaa ili kuiendea. Mimi langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Asalamu alaikum, endelea kurambaza nasi katika kila kona ya kimitandao ya kijamii kwa jina la Wispoti TV.